Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Walter Juma. Moja kwa moja tunaanza taarifa zetu na kwamba ipo haja ya kuhakikisha yapo mazungumzo kuhusu migawanyiko ambayo inashuhudiwa mara kwa mara kwa mataifa mbalimbali kutokana na mila na tamaduni mbalimbali. Hii ni kauli ya balozi wa Uchina Kenya ambaye ni Guo Haiyan akizungumza katika siku ya kimataifa ya mazungumzo kuhusu ustaarabu kunradhi wa mataifa mbalimbali duniani. Haiyan ameonya dhidi ya kutumia mila kama kifaa cha kugawanya, huku akiweka bayana kuwa China inaunga mkono ustaarabu wa taifa la Kenya sawa na mataifa mengine barani Afrika. Ni mkutano uliowaleta pamoja mabalozi wa mataifa ya ulimwengu, huku akiahidi kutimiza makubaliano ya Umoja wa Mataifa kuwa Juni tarehe 10 kuwa siku ya mazungumzo ya ustaarabu kunradhi wa mataifa ulimwenguni.
Is to promote mutual learning to transcend clashes. As an African proverb goes, one single pillar is not sufficient to build a house. In China, we have a similar old saying which reads, "The going is difficult when doing it alone. The going is made easier when doing it with many others." In the face of global challenges, no country can stand alone. Cultural differences should not act as source of confrontations, but rather driving force for progress. To build a global community of shared future for mankind, each civilization should pursue harmony through diversity and seek common grounds while reserving differences.
Across diverse civilizations, the universal truism of our shared humanity has been proven beyond a morsel of doubt. I find a particularly striking manifestation of this truism in the African spirit of Ubuntu. Ubuntu means I am because we are, or humanity towards others, meaning I experience myself and my humanity because of you and your humanity. This expression is found in pretty much every African dialect. When we say, and I quote, "Mtu ni watu" in Swahili, we quite literally mean that a person is people.